To profess bad about their life,
Kutabiria maisha yao vibaya,
to profess bad about their children.
kuwatabiria watoto wao mabaya.
But in God,
Lakini ndani ya Mungu
we believed and live,
tunaamini na kuishi,
and through a word that put in us,
na kupitia neno lililowekwa ndani yetu
we are professing a good things.
tunatabiri vitu vizuri,
And all these things are alive up to now.
na hivi vitu vinaishi mpaka leo.
And the source of this thing to alive
Na chanzo cha uhai wa hivi vitu
is because of a word that are living in you.
ni kwa sababu ya neno linaloishi ndani yako.
What are you thinking about?
Unafikiria nini?
What is your happiness?
Furaha yako ni nini?
Because the rate of your happiness
Kwa sababu kiwango cha furaha yako
is due to a word that are living in you.
ni kutokana na neno linaloishi ndani yako.
What are you thinking about?
Unafikiria nini?
Are you a weak person?
Wewe ni dhaifu?
Are you a normal person?
Wewe ni mtu mbaya?
Are you a disabled person?
Wewe ni mlemavu?
But through a word of God that you allowed to be in you,
Lakini kupitia neno la Mungu ambalo umeliruhusu kuwa ndani yako, ndio maana tunaishi.
we are living. Other people are living.
Watu wengine wanaishi, watu wengine wanapata tumaini.
Other people are getting a hope. Don't give up.
Usikate tamaa, kwa sababu neno ni uzima, neno ndio uchumi wako, neno ni kila kitu, neno ndio tumaini kuu.
Because a word is life. A word is your economy. A word is everything. A word is a strong hope. A word is our creatures.
Neno la Mungu ndio ujasiri wetu.
We are becoming a winner because of word.
Tunakuwa washindi kwa kuwa tuna neno.
Why you are fearing?
Kwa nini unaogopa?
Kuna watu ukiwaona unaweza kuona labda wanajitambua, wanajua neno ni nini, wanamjua Mungu, lakini nashangaa ana mashaka.
There are people who are fearing, believing that they have the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pambania uwe na neno, usiwe na mashaka.
Fight to have the word, not Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio wa kubunibuni.
God is not, you know God, and He is living.
Mungu namjua vizuri na yupo anaishi. Hakuna haja ya kusema hivi huyu ni Mungu au sio Mungu.
Don't doubt God.
There is testimony you.
Kuna ushuhuda kwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God is everything in you.
Neno la Mungu ni kila kitu ndani yako.
The word of God is your stage.
Neno la Mungu ni hatua yako.
The word of God is your rising point.
Neno la Mungu ni sehemu ya kuinuliwa.
We are not comfortable because we have things,
Hatui katika mazingira salama kwa sababu tuna vitu.
but we are comfortable because of God
Tunakuwa salama kwa sababu ya Mungu ambaye anaishi ndani yetu.
who is living in our life. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wherever you are, God will go with you.
Popote ulipo, Mungu ataenda na wewe.
Whatever you are doing, God will do with you.
Chochote unachokifanya, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Whatever you are thinking, God will think with you.
Utakachokifikiri, Mungu atafikiri na wewe.
Your thoughts should look for God.
Mawazo yako yatakiwa mtazame Mungu, yasitazame chochote ambacho kiko kinyume na neno la Mungu.
Don't look anything which is against the word of God. Don't solve your problem
Usitafute suluhu ya changamoto zako mbele za Mungu,
before God told you something, because the strong solution
kwa sababu suluhisho kuu
is from God.
inatoka kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are together, rise up your hands.
Kama tuko pamoja, nyosha mkono wako juu.
If you back to the 7th verse, John chapter 1, 7 verse.
Tukienda katika mstari wa 7,
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema,
Yes.
huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus came
Yesu alikuja
for testimony.
kwa ajili ya ushuhuda.
Once the salvation of God came to you,
Pale wokovu ulipoingia kwako,
it's the time that you got a new testimony.
ni wakati ambao ulipata ushuhuda mpya,
And this new testimony
na ushuhuda huu mpya
was the source for you to start in believing in Him.
ulikuwa ni chanzo cha wewe kuamini kwanza.
And if you have believed Jesus,
Na ulipomwamini Yesu,
you have believed a word.
uliamini neno,
And if you have believed a word,
na ulipoliamini neno, Biblia inasema
the Bible says that this word
hili neno
did everything that you are seeing today.
lilifanya kila kitu unachokiona leo.
This word made this world, created this world.
Hili neno lilifanya hii dunia, Lilitengeneza hii dunia,
And not only this world, and yourself, and myself.
na si dunia tu, na wewe pia na mimi pia.
Let's see, third verse. Read the third verse.
Tuangalie mstari wa 3, Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yes. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
All things.
Kila kitu,
Listen up. All things
kila kitu
are present because of him.
vinaonekana kwa sababu yake.
A word has a power.
Neno lina nguvu.
A word is able.
Neno linaweza.
A word is everything.
Neno ni kila kitu.
A word is truth.
Neno ni kweli.
Hallelujah.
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 Unajua tukisema neno tunamzungumzia Yesu mwenyewe.
You know, when you say what, we are speaking about Christ.
Huyu neno aliyekuwapo mwanzo
The one that was there at first is God.
ni Mungu. Na huyo Mungu ndiye Yesu
And that God is Jesus,
ambaye amezaliwa kwenye huyu na Mungu.
who was born in
Na katika kuzaliwa kwake ni kumtafuta yule ambaye angekuwa na sababu ya kusema mbona mimi sifanani.
Being born was the reason to find the one who did not believe that he is the one.
Akapambana, akapambana, akatengeneza mazingira ya kila namna.
He fought and he made all environment.
Anapita Kapernaum, Dameski, kwenye hori ya ng'ombe, Bethlehem, ili akupate wewe.
Passed through different places, Bethlehem, so that he may get you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapokuwa unadunda na neno ambaye ni Yesu,
When you walk with the Word who is Christ,
piga mdundo ambao kwa kweli unaonyesha kwamba yupo neno ndani yako.
walk in a way that Jesus is in you.
Praise the Lord. Yaani kabla haujapendeza, kwa yule neno inabidi apendeze ndani.
Before you are one, the one has to make himself first in you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujapata ujasiri unaokuja kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, unapata ujasiri kwa sababu ya yule tuliye naye ndani.
Before you get the courage to do something, you have to get the courage of the one who is inside you.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Unapokuwa unaacha mazingira yanayokutafutia utetezi,
If you leave the environment that is there to make you something,
make sure the first you have a God who give you a comfort zone.
hakikisha ya kuwa una Mungu ambaye anakurahisishia mambo.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Have a positive attitude.
Uwe na mtazamo chanya.
Have a positive attitude towards everything you are living.
Uwe na mtazamo chanya katika maisha yako.
Ninayajua mawazo niwawaziayo nyinyi,
I know the thought that I am there for you.
that ninawawazia mawazo yaliyo mema.
That I'm thinking good thoughts.
Tupunguze uvivu katika kulisoma neno la Mungu, kulitumia neno la Mungu na kutumia mamlaka tuliyopewa.
Let us stop being lazy in using authority we have been given.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's conclude that.
Naomba tuhitimishe kwa hili.
Life
Maisha
is word.
ni neno.
And a word
Na neno
is Jesus.
ni Yesu Kristo.
Jesus is God.
Na Yesu ni Mungu.
Life is word.
Maisha ni neno.
A word is Jesus.
Na neno ni Yesu.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
Having word
Ukiwa na neno
is having life.
ni kuwa na maisha.
Having life is having Jesus.
Na ukiwa na maisha ni kuwa na Yesu.
And having Jesus is having God.
Na kuwa na Yesu ni kuwa na Mungu.
It is not a story.
Si hadithi tu, ni uhalisia.
It is the truth. The Bible says that word of God is truth.
Biblia inasema neno la Mungu ni kweli.
If you are accomplishing your dreams,
Kama unataka kutimiza ndoto zako,
accomplish while you have a word that are professing your dreams.
timiza ukiwa na neno ambayo inatabiri ndoto zako.
Talk God towards your dreams.
Waambie watu neno la Mungu.
And the issue of life
Na Uzima
is absent. Is absent
haupatikani
without Jesus.
bila Yesu.
And all who received him,
Na wale waliompokea sasa,
now, this time when I'm talking with you, is the children of God.
wakati unapozungumza nao ni watoto wa Mungu.
And if are children of God,
Na kama ni watoto wa Mungu,
what is the reason of becoming a children of God?
kwa nini wewe mtoto wa Mungu?
They became a children of God because they have a word.
Walikuwa wana wa Mungu kwa sababu walipokea neno,
And this word is Jesus himself.
na hili neno ni Yesu mwenyewe, na Yesu ni Mungu.
And Jesus is God. We have an ability to talk good concerning about God himself.
Tunao uwezo wa kuyazungumzia mazuri ya Mungu,
But we are talking a part.
lakini tunayazungumza kwa uchache.
This is why the faithfulness of the Holy Spirit
Ndiyo maana uaminifu wa Roho Mtakatifu,
is coming to you most of the time when you talk with you that
na wakati mwingine huja kwako kuzungumza kwamba hiki ni hiki na sio hivi, hivi ndivyo, na furaha yako
this is this, not this. This is. And your happiness is not here.
si haiko hapa, iko hapa.
It is there. This is God.
Huyu ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, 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 man of God.
Hallelujah. Hallelujah, watu wa Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu.
May the word of God be in life.
Ukizungumzia dhambi, sijui nini, hatujikazi kuto kutenda dhambi.
When you speak about sin,
Once ukishakuwa na neno ndani yako, ile nguvu ya dhambi inaondoka. Kwa nini inaondoka? Yupo neno. Na Yesu asifiwe sana.
praise the Lord.
Hakuna haja ya kusema unajua kunywa ni dhambi. Sisi walokole huwa hatunywi, huwa hatulewi. That is automatic that are coming from the heaven and they come in you, then the ability is verified in your heart, then you are becoming a winner in any ways that you are passing through.
Ni uwezo ambao unakuja moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
Hatushindi kwa sababu tu tunajua sheria ipo hivi na hivi. Tunashinda kwa sababu Yesu aliye chanzo cha nguvu na ushindi anaishi ndani yetu automatic. Sasa na hata milele. Tuna rafiki yangu anasema, we kutukana ni dhambi, si kufanya hivi ni dhambi. But having a way, you are getting automatic ability.
Ukiwa na neno unapokea uwezo moja kwa moja.
Viungo vyako vinatawaliwa na nguvu, nguvu ambayo asili yake sio matukano, sio dhambi, sio uchafu, ni usafi, neema na tunda la Roho.
All your organs are engulfed by God, and the source of this power is not abuse, not sin, not dirty. It is the clean and the fruit of the Holy Spirit.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pokea Yesu kwanza. Ukimpokea Yesu umepokea nguvu ya kushinda dhambi na mabaya yote.
Receive Jesus first.
Ukimpokea Yesu umepata ushindi mahali ambapo hautashinda. Ukimpokea Yesu aponye tu magonjwa, anaponya hata ujinga wa matendo yako ambayo ungepelekea wewe upate magonjwa. Ukimpokea Yesu hatufanyi mabaya kwa sababu tunaogopa, ila hatufanyi mabaya kwa sababu nguvu iliyopo ndani yetu inazuia mabaya. Yesu asifiwe sana. Tole mfano ninapohitimisha. Nguvu uliyeruhusu kuingia ndani yako
The power that you have allowed it to enter
ndiyo nguvu itakayokuwezesha kutenda matendo tunapokuona kwa nje.
is the power that will allow you to do what we are seeing out.
Chakula ulichokula kitatuonyesha wewe tukiwa kule shambani umekula uji, maharage, ndizi za kukaanga, mihogo au nini.
The food that you have ate, the output of the food you ate will show us when you are working.
Hakuna haja ya kujieleza sana, tutajua tu huyu mtu amekula, amekunywa uji.
We will know that this person has taken Ukiwa na neno moyoni mwako,
So if you have a word in your heart, tutapata muda wa kuanza kuuliza uliza.
you won't have any time to ask.
Will know automatic.
Utafahamu moja kwa moja.
Mmeze Yesu kama alivyo, utafika mbali kwa jina la Yesu.
Swallow Jesus. You will reach far.
Meze Yesu kama alivyo, utashinda zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu.
Swallow Jesus. You win more than.
Meze Yesu kama alivyo, utaifikia hatima yako.
Swallow Jesus. You reach your destiny.
Meze Yesu kama alivyo, utatimiza ndoto zako tena rahisi kabisa, kwa sababu kuna nguvu inayokuwezesha.
Swallow Jesus. You reach your destiny. Because there's power that enables stand where you are.
Simama pale ulipo kwanza, ili tuweze kumwita Mungu.
So that
Neno la Mungu akikaa, neno akikaa ndani yako, ushindi umekaa ndani yako.
when the God dwells,
Neno akikaa ndani yako, matumaini yamekaa ndani yako.
when the word stays hope is there.
Neno akikaa ndani yako, baraka zimekaa ndani yako.
When the word stays, blessing of the word stays with you, peace is with you.
Neno akikaa ndani yako, amani imekaa ndani yako. Biblia inasemaje?
Bible says, the peace that I give is not like the world but
Amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu utoavyo, bali amani niwapayo mimi Ya milele na hata milele. Naomba ufumbe macho pale ulipo, nyosha.
New products every day.